Maana kwa ajili yangu mtoto amezaliwa, nimepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Tena?
Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Tena?
Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Kwa nini asiseme na uwezo wa kifalme utakuwa kichwani? Kwa nini asiseme na uwezo wa kifalme utakuwa rohoni? Rudia tena.
Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Nini maana yake? Nini maana yake?
What's the meaning?
Nini maana yake?
What's the meaning?
Fungua Waefeso.
The book of Ephesians.
Waefeso 4:15. Are we there?
Yes.
Okay, 1 2 3 some soma.
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tufikie yeye katika yote.
No, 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 rudia tena.
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote. Yeye aliye kichwa, Kristo.
16.
Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo.
Okay, 15. Lakini
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote. Yeye aliye kichwa, Kristo.
Aliye nini?
Kichwa.
Aliye?
Kichwa.
Okay, Wakolosai. Wakolosai 1:18.
Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa.
Nani ndio kichwa cha mwili? Yesu Kristo ndio kichwa cha mwili. Huo ni nini? Mwili huo ni kanisa.
Yes.
Kwa Yesu Kristo ni kichwa cha mwili. Mwili wake ni kanisa. Hello?
Yes. Hello.
Mwili unaanzia wapi?
Bega.
Mwili unaanzia wapi?
Ni mabega.
Mwili unaanzia begani, si ndio?
Yes.
Inaweza bega la kulia, inaweza kana bega la kushoto. Hapa manake chini ya shingo. Si ndio hivyo?
Yes, prophet.
Hello?
Hello.
Hello.
Hello?
Hello.
Hello.
Isaya 9:6 pamoja na mambo yote lakini anatuambia na uwezo wa kifalme utakuwa wapi?
Isaiah 9:6.
Mabegani mwake.
Uwezo wa kifalme utakuwa begani,
And his government authority,
sio kichwani.
not in the head.
Hii
Oh yes.
sio kichwani. Uwezo wa kifalme utakuwa begani. Bega tumeambiwa ni mwili ambao ni kanisa. Manake tunaambiwa hapa uwezo wa kifalme utakuwa kwenye kanisa.
Oh yes. Come on.
Manake anatuambia uwezo wa kifalme utaambatana na kanisa, ambalo kanisa ni wote waliompokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hello?
Hello.
Uwezo wa kifalme kivipi? Mamlaka ya kifalme, udhihirisho wa nguvu ya kifalme.
The manifestation of the kingly power.
Ulimuona Yesu Kristo aliyafanya yale ambayo aliyafanya, si ndio?
You saw Christ did what he did.
Uliona namna ambavyo alitembea katika mamlaka.
You saw the way he walked in his authority.
Maandiko yanasema walikuwa wanatafuta kumkamata, lakini hakuna ambaye alinyoosha mkono wake katika kufanya nini?
They searched to catch him.
Kumkamata. Kwa nini? Kwa sababu ya dominion ambayo alikuwa anatembea nayo. Kwa sababu ya mamlaka na nguvu na uwezo ambao alikuwa anatembea nao. Lakini huo ni mdogo kwa sababu haukuwa kichwani. Tunaambiwa kuna uwezo wa kifalme ambao umewekwa begani mwake, sio kichwani. Maana yake achana na ule uwezo na mamlaka ambao alitembea nao Yesu. Haijaonekana bado mamlaka na uwezo ambao umewekwa katika bega lake. Yeye aliposema ya kwamba niaminiye mimi mambo niyafanyayo naam na yeye atafanya.
Hallelujah.
Tena zaidi ya nini?
Ehe.
Zaidi, kuna mambo zaidi ambayo watu watakuja kuyafanya ambayo mimi Kristo sijiyafanya. Kwa nini? Kwa sababu kuna uweza katika bega, kuna uweza kwenye mwili wangu ambalo ni wao, ni kanisa.
Oh yes.
Hello?
Hello.
Hello.
Na uweza wa kifalme begani mwake.
That's profound.
Maanake tunaposherehekea Christmas leo, tusherehekee na huu uweza ambao tumepewa kama kanisa.
When we celebrate Christmas today, let us celebrate with the authority which are given as the church.
Tusherehekee na huu uweza wa kifalme ambao tunao.
Let's celebrate with this kingly
Oh yes.
Maanake Toka katika namna ya kulialia na kusononeka,
authority.
Oh yes.
Come out from the way of mourning.
anza kutembea katika namna ya ujasiri ukisema no, mimi nina uwezo wa kifalme kwa sababu mimi ni kanisa la Kristo.
Begin to walk boldly, knowing that you have the kingly authority because I'm the church of Christ.
Oh yes.
Hello?
Hello.
Hello.
Hello?
Hello.
Hello.
Uweza huu wa kifalme ni uweza ambao unazidi falme zote.
This kingly authority.
Ni uweza ambao unazidi mamlaka zote. Ni uweza ambao unazidi namna yote. Hakuna ufalme ambao ushawahi kuusikia duniani, kuzimu na kokote kule ambao unazidi huu uweza wa kifalme.
No kingdom I've ever heard in.
Akawafanya kuwa makuhani na wafalme. Nao kwa sababu ya huu, maandiko yanasema nao wanatawala juu ya nchi.
He made them to be royal priesthoods because of this. And they rule over the earth.
Tunatawala kwa sababu ya huu uweza wa kifalme
We rule because of this kingly authority,
Oh yes.
ambao umebebwa na kanisa, bega lake umebebwa na kanisa, sio na yeye, umebebwa na kanisa.
which is carried by the church, not by him, carried by the church.
Leo hii Yesu hayupo, anatarajia sisi tuliopo tuonyeshe ule uwezo ambao yeye ametupatia kama kanisa.
Oh yes.
We have to walk on dominion. We have to walk on authority.
Lazima tutembee katika mamlaka.
We have to show that authority.
Lazima tuonyeshe mamlaka hayo.
Hello?
Hello.
Hello.
Hello?
Hello.
Hello.
When you say I am a king, you have to show that you are a king.
Unaposema mimi ni mfalme, lazima uonyeshe wewe ni mfalme.
Kwa sababu king anajulikana kwa mamlaka ambayo amebeba.
Mfalme is known by the authority that he carries.
Uweza wa kifalme, sema uweza wa kifalme.
Uweza wa kifalme.
We celebrate the kingly authority.
Tunasherehekea uwezo wa kifalme.
Hey.
Hey.
Sema nimebeba uweza wa kifalme.
Nimebeba uwezo wa
I've carried the kingly authority.
Sema nina uweza wa kifalme.
Nina uwezo wa
I have the kingly authority.
Kwa sababu ya uweza wa kifalme,
kifalme.
Because of the kingly authority,
Kwa sababu ya uwezo wa kifalme,
ninatawala,
I rule,
ninatawala,
ninamiliki,
I own,
ninamiliki,
ninastawi,
I flourish,
ninastawi,
ninaongezeka.
I increase.
ninaongezeka.